Nchi, yani mashabiki, alipigwa chini vibaya mno, hakuamini.
Ndio. Hatari.
Hakuamini.
Wao ndo wanaamua.
Yeah, kwa hiyo sisi wenye nguvu zaidi ni shabiki zetu.
Sawa. Moja kati ya mziki ambao unakubalika ni mziki ambao unaweza ukatumika katika kuelimisha, katika kufanya chochote kile ambacho kinatakiwa, ni mziki wa hip hop. Lakini this time around tunakuja kuona mziki unatumika katika kudisi. Mfano mziki kama anaofanya Runya amedisiwa na Toxic Fuvu, Sonara.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo inakuwa ni kama upepo wa kutembelea ama ndo hip hop tumefika huko?
Hapana, kuna muda inabidi, inakuwaga sio kwa ubaya, ila kuna muda inabidi unamshtua mtu, oya vipi?
Kaa kiasara we.
Umeona? Yaani sio kwamba mtu anamdisi mtu labda kwa anamdisi mtu labda hata wakikutana njiani wanapigana hapa. Ila ile oya usipoe.
Spoil sky kinyonge.
Ile usikae kinyonge, kwa unapigwa moja.
Kwa vipi babu ushawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho? Kija kwenye mfumo wako nini? Napita naye.
Unamchapa. Ah, mna. Japo kuna wanangu wanafanya hivyo.
Anafanya sana.
Wanafanya sana.
Si mjini hapa.
Ah, lazima.
Na inawalipa of course.
Yeah. Inatengeneza attention pia.
Maana moja kati ya kitu ambacho kinavuta attention sana ni chokochoko tunaita, eh?
Ndo muziki ulivyo.
Chokochoko. Kwa vipi kwako wewe? Au wewe Mungu dereva?
Mungu dereva. Ah, akitokea mtu akija anakula tu.
Kura za kichwa.
Anakula za kitu.
Maana kama sijasahau hata Pima Wengi ashakupita kwenye issue kama hiyo.
Alipita na alitokea tena ya pili lakini
Yeah. Yeah. Pita sasa hivi mwanetu kutoka Shitown kavutana sana na Ibra. Umeona? Yaani kama vile upepo huo unaenda. Sasa issue kama hiyo unakuta labda kama umeachia project, mtu anakuja na upepo wake huo. Sana haribu kazi za wengine.
ya lazima. Yaani hiyo inakuja, ndo tunarudi pale pale, usikae kinyonge. Yaani hizo movement zipo sehemu yoyote. Yaani huyu anaachia hivi, wewe umeachia hivi na yaani ni business.
Ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo issue kama hizo zikitokea nyie mnazishughulikia vipi?
Inategemea kwenye ukija kwenye upande wa business unacheki kwanza.
Naangalia upepo.
Yeah, kama inalipa naenda.
Nenda nao mjini.
Ila kama mtu anakuja tu kutumia upepo wako, unamwacha tu aende.
Maana naona hata mwaneno kaamua kukaa kimya.
Yeah, unamwacha tu kwa sababu unakuja kukuta hata kina elimu za siku na unampeleka yeye na watu achana naye.
Kimjibu nampeleka mjini. Sawa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo kwa mantiki ambayo tunaongea labda mkazi sasa wa Tabora. Kwanza Tabora kuna madogo wengi wanaimba, eh?
Wanaimba, wana rap.
Wana rap na tunaona najua na wewe pia muda fulani hivi tulikuwa tunaziteta ukapata kwamba madogo wamefika mjini sasa anza kuona kama mboka mieyusho.
Yeah. Wanawakataa ndugu zao.
Ndio maana kama kumbuka nikakuuliza, wewe vipi babu? Ukiwa mjini au tukatai?
Hapana, yani wanajua kwenye mitandao yangu ni mtu ambaye yani napigania, yani napigania umoja. Kuna baadhi ya mabrother ambao hata jana nilikuwa naongea nao wanafurahi, yani ndugu wetu, emwe anzisha, sisi tutafanyaje?
Yeah.
Kuna watu ambao wanatamani sana kuanzisha, lakini kuna vitu vidogo tu ambavyo vinavyokwamisha.
Tamani. Ni kweli. Kwa madogo kama hapa hawa wa Mboka, mara wewe blaza wao unajua.
Yeah.
Yeah, kwa unawapa ushauri gani kitu kama hicho?
Kwa mimi nachowapa ushauri ukifika juu, yani tusizungumzie Dar es Salaam tu, yani
Yeah.
sehemu yoyote ni lazima ukumbuke ulipo, kwa sababu kama sisi tunapotea tunaenda tunazunguka, lakini mwisho wa siku tutarudi nyumbani.
Popotoka eh? Mboka. Ni kweli.
Yani da mwanangu, sasa mimi nilipofikia natamani hata ndugu zangu at least hata wawili watatu, umeona waje.
Watokee nini?
Kuna marapa wakali wanatamani kufanya collab na wasanii, yani unakuta rapa anajua, lakini dada mimi oh, asikia njoo tufanye kitu fulani, yani natamani hicho kitu.
Yeah. Sawa, kwa madogo kama wa Tabora hapa, wewe binafsi wewe ni producer na unaweza ukaimba. Kwa ungewashauri nini wewe binafsi?
Mimi nawashauri wapambane.
Yeah.
Pambane.
Mziki.
Wapambane.
Na wewe binafsi biashara ya mziki naionaje? Maana wewe ni tofauti na unajua wewe una mapokeo.
Yeah.
Ya, na mimi ni moja kati wa mtu ambaye nimeshuhudia mapokeo yako.
Yeah.
Una mapokeo makubwa, unaweza usiwe kwenye top 10 ya watu wanaotajwa sana, lakini mtu ambaye anafanya vizuri kwenye mitandao kama Spotify, Boomplay, Audiomack, kwa sababu hiyo nimeiona kwa marapa wengi na watu wa hip hop sana mpo hivyo.
Yeah.
Unakuta haimbwi sana huku kwa mashabiki, lakini ukija kwenye platforms za kuuza mziki, jamaa na mauzo yake mazuri tu, afu yupo kimya. Hivi kwanza mnaifanyaje? Maana mbana pua akiongozea lazima ataongea. Yaani mimi nakwambia kitu tena. Let's say hata Diamond afikishe listeners kadhaa Boomplay, kesho atapost.
Yeah. Lazima hapo.
Lakini mtu kama Darasa ashashika namba 3 hakuposti.
Hapo.
Nyie kwa watu wa hip hop baba, nyie mna roho gani babu?
Hiyo ni ya mablaza, utakiwa ajibu mablaza.
Ah, wewe mwenyewe si uko kwenye hip hop?
Yeah.
Maana mimi mwenyewe naamini wewe una mafanikio yako makubwa tu ambayo ushawahi kupata, afu hata kutaka
Kuna kauli
kupiga kengele.
moja nilikwambia nyuma wakati tumeanza.
Yeah.
Kwa mtu anayejua, anajua.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sasa mimi yani kuna engo ukifika unaona kabisa okay ni hivi. Sasa siwezi tena kuanza kukuaminisha yani da blaza mimi mkali au sikasikilize si yani mimi nataka wewe blaza kweli.
Yeah. Kwamba mimi mkali hivi. Waamini kupitia kazi.
Yeah.
Sahihi. Basi kama tumalize hivyo, kama una chochote cha kusema kabla hatujafika mwisho, unajua muda umeenda na mimi nisikupotezee muda sana, una majukumu mwanangu, umeniheshimisha. Yes, ungependa kumaliza kwa kuambia kipi kuhusiana na project zako ambazo zinakuja kutokea?
Yeah. Bwana, mimi cha kwanza nilikuwa natamani kabla sijarudi Dar es Salaam tarehe 25, ningependa kukutana hata na baadhi
Yeah.
yani kutane sehemu tupige story, tubadilishane mawazo. Yani nilikuwa natamani, japo nitarudi tena, lakini nilikuwa natamani kabla sijaondoka kutane na wasanii hata kadhaa tu.
Namba anajiita Tabora namba 1, unampata?
Yeah. Kwa
Jana washaanza kuvimba hapa mjini, unaweza kumuita akakuletea kiburi.
Shaanza kuvipi?
Ah, blaza vipi? Unajua?
Sio kesi ya mimi siaminiki sana kwenye ukubwa wa mtu.
Yeah.
Yaani mimi kwa yoyote ananisikiliza kwangu ni mkubwa.
Sasa hii
Yaani mimi sometimes hata wanangu huko town wananiambiaga naweza nikakaa na mtu rapa mkubwa tu afu sinaga zile, afu akaja mtu tu wa chini nikawa niko naye.
shobo nini? Asi mapokezi.
Hapana, inategemea.
Au mapokeo ya mtu.
Inategemea. Yaani kwa sababu mfano